Makumbusho ipo kwa ajili ya michezo ama kutunza historia ama kumbukizi ama kumbukumbu za michezo za taifa. Kwa hiyo wageni wetu Bwana Mansur Hussein, si tumuite mwanamichezo, lakini napata taarifa kwamba pia ni mwanamichezo, lakini pia ni mtaalamu wa bustani, lakini ni shabiki mkubwa wa klabu ya Yanga. Afisa habari wa Yanga Sports Club Bwana Hussein Bumbuli, mkurugenzi Hassan Bumbuli, mkurugenzi House of Culture, waandishi wa habari, watumishi wa Makumbusho ya Taifa na wageni mbalimbali mliohudhuria, karibuni sana Makumbusho ya Taifa. Tunawashukuru sana wageni wetu kwa kufika na kutuweka leo hapa kwa ajili ya tukio hili kubwa la ku acknowledge ama kutambua tukio la kihistoria ambalo Bwana Mansuri amelifanya. Pengine tutoe pongezi kubwa sana kwa Bwana Mansuri kutembea kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, nafikiri umbali wa zaidi ya kilomita 1000, takriban 1400 hivi. Wote tutakubaliana kabisa ni swala la kijasiri. Ukiambiwa utembee kutoka hapa tu mpaka hapo posta, unajua shughuli yake. Sasa kilomita 1400 ni dhahiri kabisa kwamba ni swala la kijasiri, lakini linahitaji nguvu ya kutosha. Sasa ukimwangalia Bwana Mansuri unaweza ukaimagine ni nguvu ya kiasi gani aliyoitumia kutembea kwa siku 22 kwa umbali wote huo. Lakini vile vile ni swala la kizalendo, ni uzalendo kwa nchi, kwa taifa. Ni uzalendo mkubwa, ni alama ya uzalendo kwa sekta ya michezo. Lakini anawakilisha jamii ya Watanzania na inaonyesha namna gani sisi kama Watanzania tunaipenda michezo kwa kiwango hicho cha kuweza kutembea kilomita zote hizo kwa ajili ya timu. Lakini pia ni uzalendo kwa klabu ya Yanga. Ushabiki ambao anao kwa kiasi hicho na kuweza kuonesha, kwa kweli inaonyesha kwamba ana mapenzi makubwa na timu ya Yanga. Lakini vile vile ameweka historia. Pongezi kwa kuweka historia. Kuweka historia kati ya watu wachache ambao wameweza kufanya matukio makubwa katika historia ya michezo, na rekodi hii tutaitambua. Lakini vile vile pongezi kwa klabu ya Yanga. Tukio ambalo amefanya Bwana Mansuri kwa Yanga ni dalili ya mafanikio makubwa sana kama klabu ya michezo. Ukiona kuna watu wanatembea kilomita zote hizo kwa ajili yako, ujue wewe una mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tumpongeze Bwana Mansuri kwa kumpigia makofi. Lakini pongezi kwa klabu ya Yanga kwa kufanikisha au kuongoza timu kiasi kwamba unakuwa na watu ambao wana mapenzi na klabu kwa kiwango kikubwa kama hicho. Pongezi sana kwa klabu ya Yanga. Lakini vile vile nipongeze klabu ya Yanga na Bwana Mansuri kwa kuona umuhimu wa kuja Makumbusho ya Taifa. Ongeza kumaliza tukio hilo huko akarudi alikotoka, lakini ameona wafike Makumbusho ya Taifa na kutambua umuhimu wa Makumbusho ya Taifa katika kutunza historia ya nchi. Kwa ufupi tu, kwa mujibu wa sheria ya Makumbusho ya Taifa ya mwaka 1980, taasisi yetu inafanya tafiti, inakusanya mikusanyo mbalimbali, inahifadhi na kuelimisha jamii kuhusiana na urithi wa taifa. Kwa hiyo wameona umuhimu wa majukumu yetu na wameamua kuja kutoa mchango kwa historia hii iliyoweka kupitia klabu ya Yanga ili tuweze kuhifadhi mikusanyo hiyo kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo vile vile ujio wao nafikiri si wa bahati mbaya, kwa sababu katika mpango mkakati wetu wa miaka 5 tuna lengo pia ya kutunza historia katika mambo mbalimbali ikiwemo swala la michezo. Kama alivyotangulia kusema mkurugenzi wa kituo, tayari kuna mchakato wa kuanzisha onesho dogo la michezo hapa katika kituo cha Makumbusho ya Taifa ya Dar es Salaam, na tayari nafikiri kamati imekwisha undwa. Kwa hiyo mikusanyo atakayoitoa leo inawenda kuwekwa katika maandalizi ya onesho hilo. Lakini vile vile tuna mikakati ya kujitangaza au kutangaza Malikale na makumbusho kupitia sekta ya michezo. Unajua Malikale na makumbusho bado hazijatangazika vyema.
na thamani yake pengine bado haijajulika vyema kwa jamii. Kwa hiyo kupitia sekta ya michezo tunalenga sasa kuhamasisha wananchi kutembelea makumbusho zetu, kutembelea malikale zetu, wataweza kujifunza historia pana ya nchi ikiwemo historia hii ya michezo ambayo leo imewekwa rekodi na Bwana Mansuri. Mwisho pengine ningependa kutoa rai pengine kwa timu nyingine za mpira kuiga mfano wa klabu ya Yanga panapotokea matukio katika masuala ya michezo ambayo yanaweza kuweka historia ya taifa, basi watufikie makumbusho ya taifa ili tuweze kuweka tukio hilo katika historia na kumbukumbu zetu. Mwisho ningependa nipongeze kituo kwa kuratibu pia zoezi hili na kuweza kufanikisha kukutana hapa. Watumishi wa kituo cha makumbusho na nyumba ya utamaduni hapa Dar es Salaam na wale wote ambao wameratibu kuweza kukamilisha zoezi hili. Kwa ufupi niwakaribishe sana Makumbusho ya Taifa, tunatambua mchango wenu na pongezi sana, lakini vile vile tuendelee kuhamasisha jamii kutembelea makumbusho zetu na vituo vya malikale kwa ajili ya kujifunza historia pana ya nchi yetu na urithi wetu. Asanteni sana.
Asante sana mkurugenzi wa Nyumba ya Utamaduni, na asanteni kwa makaribisho watumishi wa Makumbusho ya Taifa, lakini pia asanteni kwa kuitikia wito ndugu zetu waandishi wa habari. Tukio ni moja tu ambalo limetuleta hapa la Bwana Mansuri, ambaye sisi kama klabu ya Yanga kwanza tunatambua na kuthamini sana kile alichokifanya, na kama alivyoeleza mkurugenzi hapa kwamba tukio hili linahitaji ujasiri mkubwa, na tukio hili linaonyesha ni namna gani klabu ya Yanga ilivyo kubwa na inavyoakisi maisha ya watu wengine, kwamba ina wapenzi katika maeneo ambayo na watu wako tayari kujitoa katika hali kama hii ambayo unaiona kwa Bwana Mansuri. Kwa hiyo sisi kama klabu tukaona ni jambo la busara pia tukifika makumbusho, baada ya kuwa tumejadiliana kwamba tufike makumbusho, hivi vifaa alivyokuwa navyo tuvikabidhi hapa makumbusho, vihifadhiwe kwa mujibu wa sheria. Labda tu nikwambie mkurugenzi mkuu ni kwamba klabu ya Yanga katika uongozi huu chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla tulikuwa na mpango wa kutengeneza makumbusho ndogo pale klabuni kwetu. Na mpango huu umeanza kwa kukusanya taarifa mbalimbali za klabu tangu tulipoingia madarakani. Tulikuta historia inasema tuna mataji na tuzo zingine zipatazo 48. Lakini tulivyopiga mahesabu tulikuta viko vichache, lakini rekodi zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo tukasema hii imetokana na kwamba hatuna sehemu ya kuhifadhi au hatuna sehemu ambayo tunaweza tukafanya documentation nzuri, watu wakaja wakifika kasema mataji 48 basi yakaonekana. Kwa hiyo hapo kamati ya utendaji ikaagiza tuwe na makumbusho ndogo. Kwa hiyo tumeanza kukusanya taarifa tangu mwaka 2020 mpaka sasa hivi tumefika mwaka 1954. Kwa hiyo tumekusanya hizi taarifa mbalimbali kwa kushirikiana na kwa ushirikiano mkubwa na Maktaba Kuu ya Taifa, lakini pia kwa ushirikiano mkubwa sana na Wizara ya Habari, Utalii na Utamaduni ya Zanzibar, ambao unajua Yanga ni wadau wakubwa wa Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo kule pia kuna historia kubwa sana ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tumeendelea kukusanya hizi taarifa kwa ajili ya kutengeneza hiyo makumbusho ndogo. Kwa hiyo tunaamini katika onyesho la michezo ambalo Makumbusho ya Taifa mnataka kuliandaa, basi na sisi tunaweza tukawa wadau wazuri katika kuchangia hizo taarifa. Lakini pia hii tukio la leo litakuwa ni sehemu ya kufungua milango ya ushirikiano mkubwa zaidi kati yetu sisi klabu ya Yanga na Makumbusho ya Taifa na pia Malikale ya Zanzibar, kwa maana kwamba sasa mtatuongoza vizuri katika ile nia yetu ya dhati ya kuwa na makumbusho, ili na sisi tunapotengeneza ile makumbusho yetu ndogo basi tufuate misingi na taratibu na sheria ambazo zimewekwa za kuandaa makumbusho. Kwa hiyo naamini mtakuwa wadau wazuri na mtatuongoza katika hilo ili tuweze kufanikisha. Kwa hiyo kutokana na ukubwa na historia hiyo ya Yanga, na sisi tumeona ni vema tukaja hapa makumbusho ili kwanza mtuhifadhie hiki kitu ambacho tumekuwa nacho, ambacho naamini tungeweza kukihifadhi pale klabuni kikakaa kwa usalama zaidi.
kwenye makabrasha yetu. Lakini kikija hapa kutunzwa kwa mujibu wa sheria na kutambulika, kwa hata siku tukija makumbusho tukasema kuna mchango wetu tulileta, tungeomba tukahifadhi wenyewe kwa mujibu wa sheria, pia itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tukio hili linafungua milango mikubwa sana ya ushirikiano wa kimichezo kati ya klabu ya Yanga na klabu zingine za Tanzania na makumbusho ya Taifa, kwa maana kwamba sasa wadau, vijana wetu, watoto wetu watakuja, watasoma historia mbalimbali za michezo, lakini pia watasoma historia ya huyu bwana ambaye ametembea kilomita zaidi ya 1400. Kwa malengo yake ilikuwa ni siku 20, lakini kutokana na changamoto alizozipata njiani akatumia siku 22. Kwa hiyo hakuna Mtanzania ambaye amefanya hivyo kwa ridhaa yake mwenyewe na kwa mapenzi yake na klabu ya Yanga isipokuwa huyu bwana. Kwa hiyo atakaye kuja mwingine atakuwa ameweka historia, labda aje kwa kutembea siku chache zaidi ili kuvunja historia ya huyu bwana. Lakini kwa hapa tulipo tunamtambua huyu na kuthamini kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, labda nimkaribishe yeye mwenyewe azungumze, awaeleze wa Tanzania na waandishi wa habari yale ambayo ameyapitia na makusudio yake, halafu baada ya hapo tufanye ratiba inayofuata ya kukabidhi kwa mujibu wa sheria.
Kwanza kabisa namshukuru mkurugenzi wa makumbusho, pili mkurugenzi wa bodi, pili afisa habari wa Yanga na pia waandishi wa habari wote na ndugu zangu wote wamekuja kwenye tukio hili. Kwa jina naitwa Mansuri Hussein, ni mkazi wa Kigoma mjini pale Mwanga ndio nyumbani. Lakini mpaka nimeperform hivi sio kazi ndogo. Nikianza na rekodi ya nyuma mpaka kuja kwenye safari yangu 2012 nilikuwa nikitoka Kigoma mjini kuelekea Kasulu kilomita 95 kwa kutoka saa 11 alfajiri kuingia saa 10 Kasulu kwa ajili ya mambo ya dini ya kumtakia rehema Mtume. Lakini pia 2013 saa 11 nikaingia saa 9 kwa ajili ya mazazi ya Mtume. Lakini 2014 saa 11 nikaingia saa 8:30. Lakini 2015 saa 11 nikaingia saa 8. Pia 2020 kwa wale wakazi waliofika Kigoma mjini, kuna hoteli yetu moja maarufu kama Alice Hoteli. Basi nikutana na mzee mmoja mwenye miaka 60, akamwambia, kijana, sikiliza Mansuri, nikupe usia. Nasikia unakimbia Kigoma Kasulu kilomita 95. Kimbia mbio za faida, na wale ambao walikuwa wanakudharau kupitia mbio hizo watakuheshimu. Yule mzee alivyoongea, tarehe ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2020 majira saa 10, nikatoka Kigoma kuelekea Kasulu nikaingia saa 7:30. Lakini sio hivyo, kulikuwa na maulidi ya Mtume inayofanyika tarehe 7 mwezi wa 11 2020, tuliarifiwa Kigoma na mkoa wa Tabora kwa ajili ya mazazi ya Mtume. Nikatumia siku 4 masaa 10 dakika 21 kuipata Tabora. Lakini pia kulikuwa na mechi ya Simba na Yanga inachezwa tarehe 20 mwezi wa pili. Nikatoka Kigoma tarehe 6 nikaingia tarehe 10 majira saa 3 kasoro dakika 20 Urambo, wilaya ya Tabora. Nikaambiwa mechi imesogezwa mbele kutoka tarehe 20 mwezi wa pili kwenda tarehe 8 mwezi wa 5. Nikasema safari bado iko pale pale kwa ajili ya kuandika rekodi yangu. Na ndiyo nikaanza na safari ndefu ya kilomita 1400 na kidogo Kigoma Dar es Salaam, ambao safari nimeianza siku ya Alhamisi majira saa 8 nikitokea Kigoma nikilala Mlela, Mlela nikalala Uvinza, Uvinza Nguruka, Nguruka nikalala Ilangulu, kisha tarehe 21 majira saa 2 nikawa niko Tabora mjini. Lakini sio hivyo, tarehe 22 siku ya Alhamisi nimeanza nikakimbia Tula, Inapa, Karangapi, nikaja kulala Seneki. Lakini pia siku ya tarehe 24 nikaja kulala maeneo ya Karangasi. Lakini 25, 27, 28 nikaja kulala Dodoma mjini majira ya saa 4 usiku. Lakini tarehe 29, tarehe 28 mpaka tarehe 9 nilikuwa Dodoma mjini. Tarehe 30 nimeanza safari ya kutoka pale Dodoma Kuitafuta Morogoro, nikaenda nikalala Chamazinyama. Tarehe 1 nikalala Kibaiwa, tarehe 2 nikalala Gairo, tarehe 3 nikalala Dumila, tarehe 4 nikalala Morogoro mjini majira kama saa 4. Lakini so hivyo tarehe 6 nikaanza kidogo kupata mshtuko wa tumbo, tumbo likanisumbua. Na Dodoma, Morogoro Dar es Salaam kilomita 190. Tumbo likanisumbua, badala ya kupiga jogging kukimbia, nikatumia kutembea kwa muda wa siku 3. Katoka tarehe 6 pale nikaingia tarehe 8 majira kama saa 1 Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa safari yangu. Kwanza moja ni kuisapoti Dar es Salaam Afrika ifanye vizuri katika mechi zako zilizobakia, lakini pia kama mwanariadha kuonyesha uwezo wa kukimbia masafa mafupi na marefu, ili kidogo nipate wadau wa kunisapoti, kunitoa hapa kunipeleka sehemu zingine. Ukiangalia nchi yetu ya Tanzania imezama sana michezo, imezama sana mambo ya muziki, mamisi, lakini watu wa riadha wako chini sana. Ndio maana ukiangalia Kenya, nchi zingine ziko juu sana kwa sababu nchi zao zinawajali sana. Ila kupitia mimi kufungua riadha hii hapa, michezo hii hapa, basi wapate wadau kidogo, wajue kwamba wapo vipaji wa riadha Tanzania humu wapo, lakini wakiwezesha wanaweza kama nilivyoweza mimi.